Huyu demu alijiona yeye ni sukari. Akajiona yeye ni sukari, akaacha kuwa sukari, akajiona yeye ni chumvi. Akajiona yeye amekataa kuwa chumvi, akajiona yeye ni chai. Akapepa ya mkundi yake yote akakuja kunitusi. Wakashikana na yeye na Sarah Kerubo, wakasema sasa wacha watusi nani? Watusi captain. Wakasahau mimi, I'll come for you when you least expect it. Ulimkula? Hapana. Kuna time bedhe ningemkulanga. Kuna time nilimkula, lakini hiyo time alikuwa na date pesa yangu. Nilienda kushika hivi tu kinembe, nikapata kinembe inanuka, nikasema oh my God, oh my God, oh my God. Nikasema mimi siwezi kula kinembe yenye inanuka kama hii. Ndio huyo. Huyo ananuka kama mkufi. Ni mrembo lakini ananuka kama mkufi. Nilishika hivi kinembe hiyo siku alikuja kwangu akakunywa pombe akalala huko 2 days. Nikaenda kushika hivi, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu. Hey, karibu nipande ndege. Hey, huyo wachana na yeye. Huyo ako na mashida za 1992 bado amezibeba kwa kuma yake. Mashida za 1992 bado amezibeba kwa kuma. Huyu shida za 1992 bado amezibeba kwa kuma yake.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kisii Town. Nyanjwa Mas Sarah Kerubo Kisii Town. Nyanjwa Mas. Muendelee kutap tap basi tufike 10K alafu niwapee chai. Tukifika 50K nawapea chai guys, muendelee kutap tap. Tap kabisa the screen. Mkifika hapo 50K nawapea chai yote. Ndio huyo mnamjua? Mnamjua kwa sababu amewafanya mmelia sana. Mnamjua? Hii taki changa. Doraya, whatever your name is, go kiss your father's balls. Toka hapa ng'ombe hii. Mbuzi nonsense, talking nonsense hapo nafikiri hapa. Hapo unafikiri hapa ni kwa nini unaongea huyu chinga? Hapo unadinyo unarudi huku chini ng'ombe hii. Huyu msichana mlimuona hiyo time yenye Sarah Kerubo alikuwa ananiongelelea. Akisema vibaya juu yangu, akiongea vibaya juu yangu. Sasa wacha niwapee story mbona alikuwa anaongea vibaya. Si mlimuona huko wakati Sarah alikuwa anaongea vibaya. Huyu ndio Sarah aliachanga umalaya Kisii. Wakati Sarah aligraduate kutoka Kisii kufunja maboma za wenyewe, aliachanga huyu Mokeira. Huyu Mokeira anakuanga best friend wa malaya mwingine mwenye nilikuwa na date. Anakuanga best friend wa malaya mwingine mwenye nilikuwa na date. Sasa niwape hii story, yeye ndiye hii picha yeye ndiye alinitumia pete. Alikuwa na act huko Ndizi TV. Hiyo time walikuwa wamepost hii picha, alikuwa amefanya mambo mengine. So yeye akanitumia hii picha akiniambia nimsaidie kufight vita zake. Kufight vita zake. Kufight vita zake. Yeye kufight vita zake. Demu wetu leo anaitwa Damaris Mokeira. She's very cute, good looking woman. 34 years of age. Anatoka huko Nyamataro, massive. Umalaya anafanyia Nyanchwa, massive. Ana date mzee mwenye ako 84 years old kutoka Texas. Bado ana date masamabanis wengine, Ichi, Oino Chared, Trevor na wengine wengi, masamabanis wote wa huko Kisii. Yeye asha date wote. Yeye asha date wote. You come for it later. Go. I'm busy right now. Si maisha ni yake. Wewe Sylvia, Justus, enda udinyana na babako na utoka hapa. Mimi kwa mimi nitakudinya. Kwa live yangu usikuja kuongea vibaya. Hapa nitakudinya. Kama hutaki chai, enda. Kama hutaki chai, enda. Kama hutaki chai, unatoka huku unaenda. Sijakuita huku, nimekuita huku. Hapo unadinywa. Moderators block all those motherfuckers wenye wanaongea vibaya.
Sasa huyu dem, acha nikwambie story yake. Mmeona hapo time yenye sijui Sara huyo, sijui Sara Kerubo alikuwa anaongea sijui juu yangu, anafikiria she knows nothing about me but she has the audacity to talk something about me. Huyu dem mlimuona huko na kimbelembele yake anaongea pepe pepe, ana huko comment section anaandika uchinga, anaandika uchinga, anaandika uchinga. Nilimwambia I'll come for her. Time yake ndio imefika. Time yake ndio hii sasa. Leo naenda kuambia vitu zenye hamjaijua. Hata wenye mnafanya umalaya msikize vizuri, because leo I'm going to give you tips and ways ya kufanya umalaya vizuri, kwa sababu huyu ndio malaya mkubwa. Huyu ndio malaya mkubwa. TikTok yake anaitwa Mokeira, Mokeira somebody, Mokeira something. Watu wenye wako hapa wanamjua. Wengine wenye wako hapa wanamjua, wewe ndio mjui. Wenye wako hapa wanamjua. Watu wako Kisii watakuambia ni nani, anaitwa nani. Wanamjua. Watakwambia venye anaitwa TikTok. Watakwambia venye anaitwa TikTok. So huyu demu alijiona yeye ni sukari. Akajiona yeye ni sukari, akaacha kuwa sukari, akajiona yeye ni chumvi. Akajiona yeye amekataa kuwa chumvi, akajiona yeye ni chai. Akapepa ya mkundi yake yote akakuja kunitusi. Wakashikana na yeye na Sara Kerubo, wakasema sasa wacha watusi nani? Watusi Captain. Wakasahau mimi, I'll come for you when you least expect it. Ulimkula? Hapana. Kuna time bedhe ningemkulanga. Kuna time nilimkula, lakini hiyo time alikuwa na date pesa yangu. Nilienda kushika hivi tu kinembe, nikapata kinembe inanuka, nikasema oh my God, oh my God, oh my God. Nikasema mimi siwezi kula kinembe yenye inanuka kama hii. Ndio huyo. Huyo ananuka kama mkufi. Ni mrembo lakini ananuka kama mkufi. Nilishika hivi kinembe hiyo siku alikuja kwangu akakunywa pombe akalala huko 2 days. Nikaenda kushika hivi, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu. Hey, karibu nipande. Karibu nipande ndege. Hey, huyo wachana na yeye. Huyo ako na mashida za 1992 bado amezibeba kwa kuma yake. Mashida za 1992 bado amezibeba kwa kuma. Huyu shida za 1992 bado amezibeba kwa kuma yake. Huyu shida za 1992 bado amezibeba kwa kuma yake. He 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 he. He we. Huyu demu acha nikwambie. Shida yake na mimi kitu yenye ananichukia ni venye mimi namwambianga ukweli. Hiyo ndio maana inafanya ananichukia. Kozi yako kwanza ako na roho mbaya. Venye mnaona hapa ni sura mbaya, wachana hivyo venye mnamuona ni sura mbaya ako we. Anyway, unanipo siwezi kukupost tena kwa ushaprokiwa ng'ombe hii. Emily Ogutu unakaa kama kuku mzee pata msinga nongwe. Nonsense. You are talking nonsense. Hebu nafikiria nimekuita hapo kuja kuniandikia eti ninakupo. Huh? Wewe ndio uko na sura. Proc, kila mtu moderators niliwaambia you don't tolerate nonsense. Hakuna mtu tumeita hapa kuja kuwatch. Wenye hawataki chai you just get rid of them. Get rid of them. Nonsense. Kwenda huko, stop shaming women. Tisha, mamako kwanza ndio nafaa kuleta huko next. Kwanza wewe na mamako ndio nafaa kuleta huko next, Tisha. Eh? Wewe ndio nafaa kuleta huko na mamako next. Nonsense. Kwenda huko dinyana na mamako mwenda wa simu. Hapa huwezi kuja Lucky, you will never come to this life again. You will not be lucky on this life again. Even ndio umendanga nonsense. Broke everything and anything that inaongea uchinga. You tuna broke tukiendanga. Hii chai lazima tukunywe, wapende wasipende. Hii chai lazima tukunywe, wapende wasipende. Na tap tap tufike 50K taps. Siwape hii chai yote kama hamjafika 50K taps. Lazima tufike 50K taps alafu niwape hii chai. Na hakuna mtu anaweza niambia anything. Sichakuita huku. If you think you will come here and few your views, utaenda ufungue live yako ndio ongee huko. Hii ni yangu. Hii ni yangu, nitaongea chenye nataka. Unaona wewe kama huyo mwenye wangu anaitwa sijui Green Dove mwenye ako na watu 10 followers, huyo ni dama amekuja kunitusi huko. Pro confirm the rate nonsense. Huku huwezi fanya anything. Hapo huwezi cheza. Hapa niko na moderators wenye wanaku eh? Hey. Hapa moderators wanakugonga unaendanga ukienda. Hapo si huko mwenye umezoea unakuja unatusiana. Hapa unagongwa ukienda ukiendanga. Jaribu andike ujinga hapo uone.
Hapo unagonga ukiendanga Shakahola. Hapa usijaribu, hapa ni kwa Master T. Ha? Leo lazima chai mtakunywa. Wakati alikuwa ananitusi hamkuwa mnanitetea. Wakati alikuwa ananitusi hamkuwa mnanitetea. Let me deal with her now. Sasa ako kwa mikono yangu. Clea, Sabini niweke moderator, wewe ni moderator. Me I need even 50 moderators leo kwa chai yenye nawapea hapa leo. Haina turungi, haina hey. Kama unataka kuwa moderator, just say it. Kazi yako ni kublock watu. You don't even have to look at you nani amecomment. Hakuna kumute. Block confirm tuende. Kama unataka kuwa moderator, sema tu. Kazi yako ni kublock confirm. Hakuna kumute mtu hapa kwa hii life. Una block tu kublock tu tukiendanga. Hatunanga mambo sijui niweke. Kila mtu mwenye amesema niweke, wewe ni moderator sahihi, angalia vizuri. Niku hey, una block tu. Just block tunaenda. Block tunaenda. Kuna mambo mengine. Sijui oh, mute mtu hizo hatuna huko. Kazi yako tu ukiona mtu ameongea vibaya, muweke mahali anaweka akiendanga. Hatuna hiyo time ya ujinga sisi huko. Tuko lada Wambui, good job. Sasa watabu wafike, waambie moderator, sembea watu watabu wafike 50K alafu niwape chai huyu msichana. Venye ameharibu Kisii. Niwaambie chai huyu msichana venye ameharibu Kisii. Na hii picha yeye ndiye alinitumia, msione eti mimi ndio nimeweka hivyo, sio husband snatcher. I don't even think she is qualified to snatch anybody's husband. Hiyo ni yeye alinitumianga hiyo picha. Nitawaambia story yake baadaye. Hii picha venye nimeiweka hivyo ndio nilikuwa nimetumiwa. Ndio nilikuwa nimetumiwa. Hiyo picha venye nimeweka hivyo ndio nilikuwa nimetumiwa mimi. Waambie WhatsApp kabisa tufike 50K taps alafu niwape chai. Hiyo picha venye imewekwa hivyo mimi ndio hata I don't even think she qualifies. I don't even think she's even capable of taking anybody's husband. But hivyo ndio nilitumia hiyo picha. Hiyo picha ilikuwa imepostiwa na demu anaitwa Lulu. Huyo demu anaitwa Lulu, akikuja hapa nitampandisha waambie story hiyo demu. Mkiona Lulu mahali ama mademu wa Ndizi TV wenye walipitia mikono ya huyu malaya wetu leo wa leo, mniambie nimpandishe. Mniambie niwapandishe huku, watawaambia story. Hii story hata hii vita hata si yangu. Hii vita mimi leo namalizia. Mimi I'm going to give her a dose because they alijaribu kunitusi once. So I'm going to tell her why she should never talk about Captain. Huyu na malaya mwingine mwenzake. I'm going to deal with them one at a time. Tukifika 50K taps mniambie nianze chai. From the word go. Mimi wale wacha niendelee kuwatafutia picha ya huyo mzee wa 75 years mwenye anadili na 75 au 84. 75 ilikuwa 3 years ago. So yako 75 ako hapo karibu na 80. Ako huko hapo 78. Nitawapea story yake muone. Mwende kutap tufike 50K tap then nitawapea chai. For now, moderators, deal with everybody who comes here with negative energy thinking that they are going to talk about me or she tell me how I'm supposed to act on my life. Deal na wao. Moderators, deal na wao. Nimewaachia. Samir, niweke moderator. Niweke moderator. Joy, wewe ni moderator sahi. Deal na wao Joy. Wambo, deal na wao. Bri, deal na wao. Deal with these people. Mwenye anakuja kuni advice, deal with them. Chai nawapea. Na mshare live kwa Wakisii. Hii live leo ni ya Wakisii. Mshare live. Ukijua kuna Mkisii mwenye anaishi kwa plot yako, mshare live. Cause wao ndio wataelewa hii chai vizuri. Caroline, wewe ni moderator. Caroline, wewe ni moderator, usianze kuambia watu cha kuweka moderator. Wewe ni moderator. Hii chai ni Wakisii. Kama unajua Mkisii mwenye anaishi kwa plot yako, mshare live. Kama kuna Mkisii anaishi kwa plot yako, mpe kwanza Mkisii wa Kisii town, Nyanchwa to be specific. Kama babaka anaishi karibu na Nyanchwa, wamekulana na udem. So you need to be very careful. Unaweza kuwa huyu ni mamako. Leo tuna address mamako hapa. So be very careful. Be very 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 careful. Niwape chai. Niwape chai vizuri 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 venye inafaa. Fika 50K bana. Kama uko Kisii, share live kwa watu wenye wako Kisii town.
Specifically Nyanchwa, mahali hiyo mambo inafanyikanga Nyanchwa. Mlina najua venye Sarah Kerubo alifanya wanaume wanawake wa Kisii walikuwa wanapiga nduru Kisii Town. Sarah Kerubo venye alifanya watu sasa anapiga nduru hapa Nairobi kama mwendawazimu, hana mbele wala nyuma. Hana hata pahali pa kukaa, anatembea tembea kama kunguni mwenyewe imemwagiliwa dawa ya kunguni. Haina mbele wala nyuma. Hivyo ndio huyu mwanamke sasa anahangaisha watu wa Nyanchwa. Hana mbele wala nyuma. Lakini Mungu ni nani? Mungu alimfanyia ile kitu. Tumbo imefura unaweza fikiria ni chura. Sasa ukimwona tumbo imefura unaweza fikiria ni chura yenye iko pregnant. Huyu mwanamke Mungu alimfanyia ile kitu, amefura tumbo unaweza fikiria ni chura yenye iko pregnant. Mokeira, it's your time baby girl. It's your time to shine. It's your time to shine. Mkifika 50K mniamshe, acha nilale kidogo. Nimechoka. Mkifika 50K mniamshe. Mkifika 50K mniamshe, acha nimechoka hata. Hizi chai zinachoshanga. Mkifika 50K mniamshe guys. Mkifika 50K taps mniamshe niwape chai. Ita Wakisii wote wakuja hapa leo. Nimewaletea nongwe wao. Wakisii wa Nyanchwa wako wapi? Oh, nimefika 50K mnaniamsha aje na eh? Msiniamshe hivyo na kifumbi sana. Anyway, niulize mara ya kwanza. Kuna mtu mwenye anajua huyo msichana? Kama unajua huyo msichana, pepa mkono juu. Kama unajua huyo msichana, pepa mkono juu. Kama unajua huyo msichana, pepa mkono juu. Yes, Tezi amesema yes. Nani mwingine anamjua? Yes. Mwingine tena? Mwingine tena yes. Mwingine tena? Mnamjua. Okay. If there is anything yenye naweza sema juu ya huyo msichana yenye ni uongo, mniambie ni nyamanze. Huyu msichana amekaa Kisii since the year 2014. Huyu msichana amekaa Kisii Town since the year 2000 and what? And 14. Huyu msichana hajai kuwa na kazi yoyote Kisii Town. Hana kazi, hajaifanya kazi yoyote. Huyu msichana hey. Ai, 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 okay, Mokeira. Mokeira. Huyu msichana is the OG of the OGs. Anajua venye anafanya. Huyu msichana amedate kila samapani. Kama wewe brother ako US, kama uko na brother mwenye ako US na hajadate huyu msichana, niambie nadanganya. Uko na brother mwenye ako US na hajadate huyu msichana, ama hajai kuambia amemgonga? Niulizie Wakisii wenye mko Kisii, kama uko US umegonga hii ama hujagonga? Na kama hujagonga wewe sasa you don't even qualify to be a samapani in Kisii. Mnajua watu wenye wamegonga hapa? Si kila mtu anajua. Watu wa Kisii mko wapi tena, mmepotea kwenda wapi? Tulisema tuambiane ukweli. Sina mchwa huyu. Kila samapani amepita huko. Maboys wote wa Texas wamepita huko, si kina nani, si kina, hata sitaki kuanza kutaja majina kwa wengine siku hizi wameokoka, wameoa, hata wako na mabibi. Sitaki niwaharibie. Kila samapani, anybody mwenye anatoka Kisii na ako America, akuwe Minnesota, akuwe Texas, amepita kwa huyu dem. Amepita kwa huyu dem. Watu wa karibu wa mwisho wa mwisho mwisho ni akina Jared Oino, akina Trevor, akina Chase Moka, akina hao wengine wenye unajua, akina Omote wamepita hapa. Hii ni mali ya umma. Hii ni mali ya umma. So hao wote mnawajua wamepita huko. Hii nayo kila mtu amepita. Mimi niligusa kinembe hivi nikasikia harufu yenye ilikuwa huko nikasema Mungu wangu, hey, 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 hey. Lord of mercy. Lord of mercy. Save me from this. Hey. It's Maria, enda mudinyane na Omote. Kama unadinyana na Omote, enda mudinyane na mimi nasema ukweli. Wewe kama hutaki kusikia ukweli, enda mudinyane na Omote. Kama Omote ni bwanako, enda mwambie asidinyane na kina Mokeira. Nonsense. Proc that motherfucker. Moderators. Proc those that motherfucker. Proc. Let them go. Nonsense. Mimi niligusa tu hivi kinembe. Alikuwa amekuja na demo mwenye alikuwa na date time. Alafu akakatalia huko. Demo mwenye alikuwa na date akaenda, yeye akakatalia kwa nyuma, nikaenda kugusa, akaniita kwa room, nikaenda, akanigusa, karibu ni faint.
Mimi na harufu mbaya siendani. I was about to pass out. Na kama ni uongo nadanganya, watu wa Kisii wakuja hapa wa confirm. They know this already. Si mgeni kwao. This is the most popular malaya kwa Kisii. Sasa anaishi Nyanchwa. Hata anaweza waambia mahali anaishi kwa nyumba. Na anadate msee mwenye ako 83 years. 83 ama 76, sijui 83 78, something like that. I get confused with the age. Na hata niko na video wakinyonga na huyo mbaba. Na mwenye alinitumia ni nani? Yeah. Yeah. Anyway. So huyu msichana, wacha niwaambie story yake. Huyu msichana hajai kuwa pregnant. She can't get pregnant. Cause alijichanganya kitambo akapatanga chlamydia. Unajua chlamydia, ugonjwa wenye unaitwa chlamydia. Alijichanganya kitambo akapatanga chlamydia. Sasa venye alipata chlamydia, unajua ukidate masamapani, chlamydia hiyo time hata haikuwa Kenya, ilikuwa tu ya magonjwa ya machu. Watu wenye wako America ndio wanajua chlamydia ilikuwa inatokanga hiyo time hiyo. Sasa we are talking about 2015 2016. Alipatanga chlamydia hiyo 2015 2016. Lakini sasa hakuwahi jua amepata chlamydia. Unajua chlamydia, if you stay with chlamydia with a long time, it will make you infertile. Inakufanya usiweze shika mimba. Sasa huyu alikaa na chlamydia for a very long time because it's a silent disease, inanga signs, ikuonyeshangi kama wewe ni mgonjwa. Sasa akakaa na hiyo chlamydia for a very long time. Penye alikaa na hiyo chlamydia for a long time, sasa by the time anakuja kugundua kuna chlamydia ni wakati nimeanza kudate beste yake. Gunguni mwingine hapa nitakuja kumtaja baadaye. Nilianza kudate beste yake, ndio beste yake akaniambia juu ya shida yake, nikamwambia huyo amegonjeka, pengine ako na chlamydia ama whatever, ndio maana ako na hizo mashida. So akaenda wakapima, wakapata yenyewe ako na chlamydia, na ni chlamydia ile msee already ilikuwa imeharibu hiyo nini ya kupata mimba ilikuwa imeharibu. It was not too late, but it was almost too late. Akaenda hospitali akatibiwa, but on top of that akakuja akapata fibroids. Sasa amekaa na hizo fibroids, nimemfurisha tumbo, namwambia enda ukate fibroids, si uko na pesa, msee anakutumia do, enda ukate, hataki kusikia. Shida yake ni kung'ang'ana na maisha ya wenyewe. Eh? Shida yake ni kung'ang'ana na maisha ya wenyewe. Anafikiria sasa anaweza kuja kuadvise bibi ya Sammir ama Sammir mwenye ana date venye anafaa kufunction or what Sammir is supposed to do. Hiyo ndio anafikiria ni shida yake. Ameshindwa kwenda kutibu fibroids, ameshindwa kwenda kutibu chlamydia, ameshindwa kupata bwana, ako na mzee mwenye ako 83 years, anafikiria yeye na Sarah Kerubo wanaweza kuja washikane tukuja kuongea vibaya juu ya captain. Kuna huyu mwenye amesema user, huyo ni kwanza ni yeye Mprok, ako na 20 people followers. Moderators fanya kama nyinyi hapa tu, hatupendi uchinga. Get rid of those motherfuckers. Si yeye ndiye alikuja kunitafuta mimi. Now I'm giving her what she needs. So huyu mwenda wazimu badala aenda atibu chlamydia, ajue kama si ako 35 years old, so ako na 5 to 8 years at most ya kupata watoto. Badala aende atibu chlamydia, atafuta madawa ya kupata. Wameenda hadi kwa waganga. Huyu na Nancy walikuwa wanaenda hadi kwa waganga kuona venye wanaweza pata watoto. Walienda hadi kwa waganga cause walifikiria walilaaniwa, cause wamefanya madhambi mingi hadi walifikiria wamelaaniwa. Walienda hadi kwa waganga. Mimi nilipata wameenda kwa waganga, nikakuja kugundua, eti wameenda hadi kwa waganga, wamepewa madawa na vibuyu. Wamebeba na vibuyu, wanakuja kukunywa kwa nyumba. Wanakuja kukunywa madawa na vibuyu. Wamebeba madawa kutoka kwa waganga, wamekuja kukunywa huko, eti wanakunywa madawa na wewe unakunywa madawa ya nini? Unakunywa madawa ya nini kama wewe bwanako anaishi US? Hamjai kutana for one year, unakunywa madawa na vibuyu ya nini? Kumbe wameenda kwa, sijui walienda kwa waganga wani, sijui huko Nyamira, sijui jua kumbe kuna waganga huko Nyamira. Wameenda huko sijui kutafuta waganga, wakapewa mabao na wakapewa madawa na vibuyu, wamepepa ndio wanakuja kukunywa. Sasa hawa maumba wawili wote they are actually lost generation. Ile yenye inaitwa lost generation kabisa. Cause hawana mbele wala nyuma. Kitu yenye peke yake wanaweza fanya sahihi ni kunyongesha makuka. Wenye hawajielewi. Niliwaambia hiyo story before nikuje, before hii live ili end first time. Niliwaambia venye waliweka bandages, eh? Venye wana fake pregnancy, eh?
Huyu kwanza alikuwa amepatanga bwana mwingine. Wacha niwaambie story yake vizuri. Alikuwa amepatanga mwanaume akampenda, samapani akampenda. Huyu dem na akili yake ndogo akafake pregnancy. Akafake pregnancy, akaenda akanunua kits, sijui nani alimpea, sijui wanafanyanga aje, akamwonyesha ako pregnant. Sasa wacha mimba ingojewe iguro. Kumbe dem ako na chlamydia, hawezi shika mimba, anadanganya ako na mimba. Yeah. I don't need to tell you the rest of the story. I think watu wa Kisii wanajua the rest of the story. I think watu wa Kisii wanajua the rest of the story. Watu wenye wa Kisii wanaelewa hii story. Watu wa Kisii I think wanaelewa hii story. Wanaelewa hii story venye iliisha. They know. They know venye hii story iliisha. Wanajua venye hii story iliisha. Wacha niwawekee hapa mtu mwingine mwenye mnafaa kujua. There is another person I need to introduce you guys to. Let me show you another person. Achana na huyo mwenye umeona. Let me show you another person. This is another person that you guys need to know. Unaona huyo mtu? Watu wa Kisii mnajua huyu mtu ni nani? Na muangalie hivyo vizuri, nani ametuma hiyo namba? Nani ametuma hiyo? Hiyo imetuma kutoka kwa namba gani? Na nani ndiye ametuma hii mambo? Muangalie vizuri watu wa Kisii. Watu wa Kisii angalia vizuri. You guys know these things. Hivi vitu si wawekeangi hivi. Watu wa Kisii, you know these things. Angalia vizuri hizo. Ni nani? Mnamjua, mmewahi muona? Kama mmemuona, mlimuona wapi? Sasa hapa hawa wengine hapa next hii ni familia sasa, hii ndio familia ya watu wenye wamekulana na huyo dem sasa. Hani wale masamabani wenu. Wale masamabani wenu wa nini? Unaona nimetumiwa na nani? Muangalie huko juu, msiseme mimi ndio nimechitumia. Naweza mnasema nini, naweza nimekuwa nimechukua nimechitumia. Hii sijachitumia mimi. Hii sijachitumia. Ni angalia vizuri muone. Unajua nani? Ukiona boyfriend wako hapo juu uligongewa. Usipoona boyfriend wako juu hujagongewa. Kuna mwenye amejificha kwa nduku kwa kona, nitawaonyesha baadaye. Ukiona boyfriend wako hapo ujue tu uligongewa. Kama hujaona boyfriend wako ni sawa. Na mnajua huyu mwingine hapa. Na huyu mnamjua. Na huyu mnamjua. Na huyu mnamjua huko. Na huyu mnamjua. Na huyu mnamjua. Na huyu hamumjui. There is a lot of things you guys don't know. There is a lot of things that you guys don't know. There is a lot of things that you guys don't know. So msijifanyange you know everything. There is a lot of things you don't know. Kuna mambo mengi yenye hamjui. Marehemu mimi sijui kama kuna mwenye amekufa hapo. Kama mwenye amekufa akufe na roho yake ilazwe pahali pema peponi. Kama kuna mwenye amekufa si roho yake ilazwe pahali pema peponi. Sasa tutamfufua. Hatuwezi mfufua. Hatuwezi mfufua. Kama kuna mwenye amekufa aendelee kupumzika. So tufanye nini? Tukufe kwa sababu yeye alikufa? Nonsense. Chukua hiyo ujinga yako huko, chukua huko. Hizi kupembelezi huko, sichakuita huko. Enda ulilie huko, nonsense. Stupid nonsense. Unakuja kuniambia eti kuna mwenye alikufa sasa tu. Sasa kwa sababu alikufa na sisi tukufe. Tuache kuishi kwa sababu yeye alikufa. Nonsense. Mimi usiniletee ujinga. Mimi sinanga hiyo ujinga zenu. Si ujinga mchukue huko mahali mnapembelezwanga. Nonsense. Eti yeye sasa mtu alikufa sasa hatuwezi bomoa hapa kwa hii TikTok. Asivyo wewe utakufa. Si hata utakufa kesho. Nonsense. Nonsense. Na kama chai haina sukari, nani amekuambia utuambie hapa ng'ombe hii? Sio ndio urambe babako kuma basi. Mwa mkundu. Nonsense. Siniletee mimi. Mimi si wakuletea huyu ujinga yako. Come here commenting nonsense. Soro ni nani? Hata sijui Soro ni nani wewe. Kama unajiona na Soro, enda hiyo Soro ni nani na amefanya nini? Kama alikufa si akufe. Kwani mimi ndio nitakuja kumfufua huko? Nonsense. Toka hapa. Usiniandikie ujinga mimi. Usiniandikie ujinga. Mimi hata sijui mwenye mnaandika huko ni nani. Nonsense.
Block those motherfuckers, moderators. Watoa hapa wakisi wachinga wenye anakuja kuniandikia uchinga huku. Mimi si wa kwenu. Andikia uchinga. Mimi nimewaonyesha kama alikufa basi alikuwa amegongewa alafu akakufa, so. You are Peter why? Ng'ombe ni kuwe Peter. Ni kuwe Peter kama babako venye ako Peter na mamako. Nonsense. Angalia venye unakaa peke yako, unakaa kama Kenya bori. Nonsense. Matako ya umbo. Siniletee mimi. Letea babako. Chinga toeni hapa. Chukua huko kwingine. Usiniletee ujinga. Mimi si wa kuletea ujinga eti mnakuja kuleta emotions hapa. Emotions, I know how to evoke emotions. If you are talking about evoking emotions, mimi nitakudinyia mamako na mtakuja kulia hapa. Mimi ni yeye mwenye naongea hadi emotions zinapanda kila mtu. Hey, hey. Unafikiria emotions hapa sasa mnakuja kuniambia hey, amekufa, amekufa. Sasa nifanye nini? Nimfufue? Kama amekufa mimi Jesus, I'm not Jesus, man. Talk to Jesus. Nonsense. Focus na wenye wako uhai. Na focus na huyu mwenye nimewaonyesha huko. Nonsense. Ehe, mnakuja kunitishia hapa eti oh, nimeweka mtu mwenye amekufa. Mimi nilijua alikufa lini? Kama hamku ni update, ni shauri yangu. Msiniletee, kila mtu atakufa kwa hii dunia. Kwa nani atakufa kwa hii dunia? Kila mtu atakufa, hata wewe utakufa, mimi nitakufa pia. Time yako ikifika, kama itafika, achana nayo. Nilitaya kutoka Kisii na hao mayakusa wengine wote waliachia huyu malaya Kisii. Huyu ndio amepepa, huyu ndio amechukua baba zenu, ndio maana wakuchi humu wasaidie mama zenu. Huyu ndio amewapepa wote. Ndio huyu, si mwingine. Ndio huyu na grupu yake. Kesho nitawawekea grupu yao yote. Ni grupu kubwa. Ni grupu kubwa. Kesho nitawawekea grupu yao yote. It's a big circle. Wanaishi huko, unaona huko Makutano Mall. Makutano Mall second floor. Hao malaya wote huko ndio wanafanyia biashara. Kama unajua Kisii, Makutano Mall second floor. Hapo ndio wanafanyia hiyo malaya yao yote. Mwenye amechukua hiyo Makutano Mall anawadinya wote. Almost 6 of them wamepepa mimba yao mwenye amechukua hiyo Makutano Mall. Wamepepa mimba yake huko Kisii. Wamepepa mimba yake, hawalipi rent. Wamepepa mimba kila mtu huko. Hiyo story yote nitawapea, hata nitawapea hata WhatsApp group. Nitawaingisha hadi kwa ma WhatsApp group muone venye vitu inafanyikana. I will show you all those things for free. Hao wote ni malaya wa Kisii. Umalaya yao inafanyikana huko Makutano Mall. Kama mnajua mahali kuna Makutano Mall second floor. Hiyo malaya ndio inafanyika huko. Wamechukua ma rooms huko. Na wote wanaishi huko Nyanchwa. Na wote wanaishi huko Nyanchwa. Wote wanaishi huko Nyanchwa. Wote wanaishi huko Nyanchwa huko. Hiyo kesho nitafika huko. Huyu demu namjua, of course, nani amjui? Kwani unafikiri wewe peke yako ndio unamjua? Kila mtu anamjua. Kila mtu mwenye ako Kisii anamjua. Mbona unafikiria wewe ni Unafikiria wewe peke yako ndio unamjua? Kila mtu anamjua. Nani amjui? Nyanchwa wapi? Hapo tu Nyanchwa. Amefanya nini? Hajafanya anything. Kwani lazima afanye mambo ndio tumweke hapa? Si sisi we deal with our clients slowly by slowly. Huyu Sheila ana type hapa sijui wewe, she's she whatever nonsense. Go fuck yourself wherever you want to fuck yourself. Don't come here typing nonsense all the time, back, back and forth. Unataka nani aone ujinga yako yenye una type? LM collection. Good night, umechoka. Nonsense. Sikuja kutype hapo ujinga unafikiria hapa. Moderators, anybody mwenye anataka hata kuongea vibaya, hata kama ana make joke yenye mimi I don't get it. Get rid of them. Moderators. Moderators, get rid of anybody who is actually, even a joke is not welcome here today. Hata mtu akimake joke tu mwangusha akiendanga. Wambo, P, moderators wote, Brenda, everybody. Deal with this motherfuckers. Mimi sitaki ujinga huko leo. I don't want anybody mwenye analeta hata mchezo hapa. Hata kucheka. Anybody. Kama huyo mwenye Steph, huyo Steph mwenye anasema sijui nika cute, mtoe. Aenda atafute Mokera kwa live yake, aenda mcommentie aseme ni mcute huko. Deal with all those people. Don't let anybody. Brenda, kanyaga shingo. Chukua kila mtu chini.
Hatuna muda leo, hatuko kwa muda. Leo hatupembelezani na mtu. Kwenda huko. Hata huyo Dina amesema kwenda huko it's a joke, but mchukue akuje na sudo sasa vizuri ndio asikize umbea. Msipembeleze mtu huku. Eh? He. Mnapembeleza nani huku? Msipembeleza mtu huku. Hakuna kupembelezana na mtu huku. Hakuna kupembelezana na mtu huku. Tulisema hakuna kupembelezana na mtu huku. So deal with them perpendicularly. Vile inafaa. Vile inafaa. Niweke moderator. Niko na moderators 50. I don't need any more. I have enough moderators. I have enough moderators. Kwa kudili nao makunguni wote. Mimi nimejipanga. I have enough moderators. I have enough moderators. Next. Next ni wewe. Acha nikunywe chai kidogo. Unajua hapa ni asubuhi. Ndio nimeamka sasa na mnanichukua mbio mbio. Pole pole. Huyu ni nani? Ni babako. Kesho venye nimewa promise nitawaletea hiyo timu yote ya Yakuza yote. Imechanganishwa na, acha niwaambie, iko na hiyo timu yote kubwa iko na inaridiwa na Mokeira huyo mwenye Chromedia, Nancy, imeshikanishwa na kuna mwingine anaitwa Brenda, kuna mwingine anaitwa Frida, kuna mwingine anaitwa nani? Kuna wengine wenye hata sijashika majina. Ni grupu ya watu 10. Na wote hao wasichana wote wanakaa huko Makutano Mall. Wengine wamehamia Nairobi kidogo kuchanganya maisha. Lakini wote wengi wao wanaishi huko Makutano Mall. Ni mara ya wakubwa dunia mzima. I'm going to deal with them one by one. Wewe kwanza, kuna mwingine hapa nafikiria Ruth Francisco Bob, you think you are making fun of me? Unaandika Brenda kama Mkisii mwenda wazimu. Enda ukiendanga na hao followers wako 50. Nonsense. Stupid creature. You think you are funny now, you think you are making funny huko. Nonsense. Very stupid. Enda huko. Tunataka kukuona hapana. Mimi mlikuwa mnaniona nikiwa Kenya. Nikirudi US hamwezi niona. Hamtai niona. Chai inakuanga tamu wakati hamunioni. Hamtai niona. Anyway. Niambie sasa, mlikuwa mmenimiss? Niambie, mlikuwa mmenimiss? Funga kamera. Fungua kamera, sifungui. Hata unamutiwa ukisema hiyo chini fungua kamera by the way. Hiyo ni waone. Usiandike fungua kamera, utamutiwa for the rest of yeah, utawahi comment tena. Tumekumiss. Hata mimi nilikuwa nimewamiss. Usiseme ni kama mtu mwenye alidinywa na babaka akiwa mdogo na chai hill. Babaka alimdinya akiwa mdogo na chai hill. Angalia tu venye anakaa kama marehemu. Amefollow watu 7000 na yeye anafollowiwa na watu 4K peke yake. Hana mbele wala nyuma. Nonsense. Kunguru wewe. Matako yombo nafikiri you can come here and comment nonsense. Fuck you. Usiniletee. Co-host Paris. Mbona unataka ni co-host Paris? Amefanya nini? Mbona unataka ni mco-host? Sasa nimekasirika ndio mnataka ni co-host mabibi zangu. Ndio mnataka sasa ni eh? Wacha wakae na amani. Tawa co-host baadaye wakati nimerudi chini. Sifungui kamera. Nyakisi, how are you baby girl? Akanyoa nywele? Haezi. Haezi nyoa nywele. Haezi. Nani ndiye alinyoa nywele? Mwenye ako pregnant ama? We miss you more. I miss you more, Brenda. Brenda, I miss you more. Leo umekasirika, nimekasirika yangu yote. Nilikuwa nataka nikanyage, lakini mtu ameniandikia message hapa, ameniambia wachana na huyo Mokeira, unampea mileage, hana maisha, wacha endelee kufanya kuhanya yake huko Kisii, don't make her popular. Nimeachana na yeye, ndio maana nimemtoa. Mtu ameniambia I'm making her popular, nimeachana na yeye.
Nimeachana na yeye, ndio maana nimeachana na yeye. Ako na bahati. Ako na bahati tu. Ako na bahati tu. Namwambia hiyo bahati aseme tu fenye kama si ana amemtetea by the way angekuwa analilia kwa choo. Ni venye tu ametetewa, nimeambiwa tu niachane na yeye. Ndio nimeachana na yeye. Mbona unitusi? Nikutusi ndio nini? Nimeachana tu na yeye kwa sababu nimeomba tu niachane na yeye. Ako na bahati. Focus with Princess and Paris. Niliwaambia niko na mtoto, niko na mtoto. In the next 8 months tuko na Samiri Junior. Hiyo ngamia ingine yenye nilikuwa na date for 3 years ikunisalia hata kondoo. Kazi yake ni kutipu tu chlamydia. Ikunisalia hata kondoo. Matako ya umbwa. Samir, tuko wewe ukitype vibaya by the way, ukitype hiyo ujinga yako unasai huko kama huyo mwenye anatype huko, sio anaitwa sijui Miss Perry. Huyo Miss Perry mwenye ako na 200 followers, block na aende kabisa. Mimi sitakangi ujinga. It's not funny. I don't find it funny ng'ombe hii. Ngamia wewe. You just block them and let them do. Yeah. Samir Junior is coming. Wewe kama uko na akili mbuzi unaanza kuspell Junior kama mwendo wazimu, usiniletee hizo ujinga. Unaendanga ukienda. Na huyo anaandika block, huyo anaandika block yuko juu. Mtoya anaitwa sijui next, hata hajui kuspell jina yake peke yake mwendo wazimu. Ni mama kwanza ako na mtoa huko kabisa, nonsense. Enda udinya mamako ng'ombe hii mbuzi. Enda confirm nonsense. Yeah. Yeah, Samir Junior is coming very soon. Itakuwa mbaya. Sasa natafuta pesa. Natafuta pesa cause lazima ninunue push gift. Chonga push gift ni nini? Unachonga push gift ni nini? Ulipewanga push gift wakati ulipata mtoto wako wa kwanza ama wa pili? Ulipewanga push gift. Nani alipewanga push gift? Atuambie alipewa nini na mimi ndio ni upgrade kutoka huko. Mimi nilikuwa nimedate ngamia for 3 years. Kitu yenye ilifanya ni kunona. From 45 kg to 75 kg. Ilinona hadi nikashangaa ni nini. Nilidate ngamia ikanona. Ikakuwa na mdomo kubwa na pusi ikapanuka hivi. Hakuna kitu yenye ilinisaidia. Ni kitu yenye ilinisaidia ni kukula pesa yangu. Haikuwa inisaidia anything. Yeye na familia yake kitu yenye walifanya ni kukula pesa yangu. Hiyo they were focused on that. Hiyo ndio walinisaidia peke yake. Sasa hivi sasa niko na mwanamke anaenda kuniletea mtoto kwa hii dunia. Hey, hamtaipumua kwa hii dunia. Hey. Unajua mimi sinanga mtoto Kenya. Sijai kuwa na mtoto Kenya tangu nisa. Hey. Hey. We. We. You guys don't know what's coming. Huyu nitamnunulia hadi ndege. Nikiwa na pesa ya kumnunulia ndege nitamnunulia ndege. Cause we. Yeah. Ndio maana hata nime we. Kama ni ndege nitanunua. Kama ni kununua ndege nitanunua. Cause we 3 years yangu yenye ilikuwa imekuwa wasted na huyu hata atapata hata twins. Itakuwa ni twins guys. Huyo lazima ikuwe twins cause Mungu hawezi kubali hiyo miaka yangu 3 yenye iliwastiwa hivyo ikuwe hivyo. Hii lazima ikuwe ni twins. Usiongee haraka. Ongea pole pole wewe na wakwenu na wachai wa kwenu. Mimi nitaongea haraka. Haraka sana nitaongea. Kwani nani naogopa? Naogopa hiyo nguruwe yenye kunisalia na uchawi yao ya Kisii. Tabaki huko Kisii atasidi kuchiroga yeye na watoto wao na watu wa kwenu. Me the only person I fear is the God above. Hakuna mtu mwingine mwenye I fear in this world. Nani ako pregnant? Usitake kujua. One of my wives ako very pregnant. Kwanza inaweza kuwa ni wote wawili. Nitaambia Paris apime kesho. Na Hana apime kesho tuone ni nani. Msiniambie anything mimi. Mimi nikiwaambia it's confirmed. It's very confirmed. Wakisii sitaki, Wakisii all they know is ni ujinga na hawana akili. Sitaki Wakisii mimi. Siwataki kabisa.
Sitaki mademu wa Kisii. And if you are a man here, usidate Mkisii, date Mkikuyu, Mkale, Mkamba na wengine wote, lakini usidate Mkisii. Wakisii kitu yenye wanaweza kupea ni chlamydia ya Wakisii wenye wametoa Minnesota, nonsense. Hakuna kitu yenye wanaweza kufanyia. Nilileta Mkisii akanona akakuwa kama nguruwe, akamea matako kwenda nyuma. Alinisaidia na nini? Kitu yenye alinisaidia nayo ni kumea matako kwenda nyuma. Nonsense. Nilisikia mwingine ananiambia eti oa kwenu, sijui oa kwenu, sijui Biblia ilisema sijui Samson oa kwenu, sijui Samson hakuoa kwao, sijui kafanyika nini. Afadhali ni hiyo Samson, lakini sitataka kudate hiyo Mkisii mimi, msinilete. Nonsense. Ti Wakisii, Wakisii. Na nimedate Mkisii for 3 years, amenona, amemea matako kwenda nyuma. Sasa Wakisii wanani advice, eti Mkikuyu atakufanya vibaya, Mkikuyu atakukula do. Kwani tunatafuta pesa ikuliwa na nani? Si unatafuta pesa ikuliwa na pipi yako ama unatafuta pesa ikuliwa na babako na mamako? Si unatafuta pesa ikuliwa na pipi yako? Pipi yako ndiye anafaa kukula pesa yako ama ni nani anafaa kukula pesa yako? Afadhali yule mwenye hey, nonsense, msiniletee mimi. Kuni advise eti oa kwenu, oa kwenu. Bibi wacha nipaki na mkale wangu na mkuyu wangu. Kwanza nitaongezea pengine Mtaita na Mkamba or something. Msiniambie Mkisii mimi. Enda nyinyi muoe huko Kisii. Nonsense. Moderators, block these motherfuckers. Mumeru, pete wa Meru ni wasuri. Moderators, moderator wangu ni Mmeru, anakuanga msuri. Anaitwa Pri. Ni Mmeru. Wameru ni wasuri sana. Kuja kunipea advice eti oa kwenu, si kwenu ndio nini inafanyika nini. Ndio mkuja hapa mu Kisii kwanza ni warogi sana, sitaki hiyo urogi yenu. Kisii ni warogi sana. Kwanza ukipata Mkisii wa Nyamira ni wachinga, hawana akili. Kwanza wa Nyamira hawana akili, afadhali wewe Mkisii kutoka Kisii. Usijaribu Nyamira. Nonsense. Kuja kuniambia but me, there's nothing you can tell me. You can't tell me anything. Tio, sijui wa Kisii what. I've been there, I've done that. Can't tell me anything. Can't tell me anything. Sasa unakuja kuniadvise mimi. Na Mokira ako hapa anafanya umalaya for the last 15 years na kuma yake haija expire. Amefanya 15 since 2013. Mokira ako Kisii anafanya umalaya. Chaishika mimba, chaikuwa na mtoto, hana amekuwa na mtoto. Amefura, amenona, amekonda the same time. Ako hapo Kisii. Wazazi wake hata wamuulizia anafanya kazi gani Kisii. As long as awalete chakula. Hawajui kwa nonsense. Msikuja Wakisii, they are the worst of the worst. In fact, let me tell you this, Wakisii are the Kisii women are the worst of the worst. Msikie mjue basi. Nonsense. Msiniambie mimi. Acha nibaki na Wakikuyu basi. Kikuyu to the world. Kikuyu are the best na Wakale. Kikuyu are the best na Wakale. Msiniambie anything. Nonsense. Hey, mnakuja kuniadvise hapa. Oh. Babako ndiye amesota, mimi siwezi sota. Babako hata huyo ango yako mwenye ako US amekuja hapa akae hapa for 3 months Kenya. Si wanakujanga 2 weeks wanatoroka ng'ombe hii. Nonsense. Wakamba they are very good. Wakisii msinilete. Mimi si wa kwenyu, siwataki, siwatambui. Kuja kuniletea ujinga huku. Na anybody mwenye anataka kuoa, ukioa Mkisii, oa Mkisii kutoka Kisii, usioe Mkisii kutoka Nyamira. Ukioa Mkisii yote kutoka Nyamira, you have made the worst mistake of your life. Ukitaka Mkisii, oa Mkisii kutoka Kisii County. Usioe Mkisii kutoka Nyamira County. I'm warning you. Si mimi nawaambia. Usiwahi oa Mkisii kutoka Nyamira County. Nilioa mwingine hapa alikuja kuniona kwangu. Kutoka 45 kg to 75 kg alinona kwangu. Akanona akakuwa akamea matako. Hiyo ndio kazi yake. Na mimi kazi yangu ilikuwa ni kutibu chlamydia na magonjwa zingine zenye hazieleweki. Nonsense. Uniletea hapa ujinga.
Msiniletee ujinga mimi. Muniache na Wakikuyu wangu na Wakare na Wakamba na Waluya na Wajaluo. Acha nikaa huko. Timu Kisii sasa. Angalia kina Sara Kerubo wameharibika akili, hawana mbele wala nyuma, wanazunguka hii. Mamaka anafanya umalaya Kisii na yeye anafanya umalaya Nairobi. Mtoto anafanya umalaya Nairobi, mamaka anafanya umalaya Kisii. Hiyo ndio kazi yenye wanawezana nayo. Nonsense. Alafu mnajifanya nyinyi ndio wazuri sasa. Kenya ni kubwa bana. Chiona watoto wa Kale venye ni warembo, watoto wa Kikuyu venye ni warembo. Petite, sweet and tight. Mimi if I would ever date a Kisii itakuwa ni Mkisii kutoka Kisii County. Sitawahi fuka kwa Nyamira tena. Wachai wakubwa. Nongwe. Nonsense. Kisii County ndio ukitaka kuoa Mkisii chukua Kisii County, mtoto wa Kisii County anatoka huko Bobasi. Keroka. Usiende huko Nyamira County wenye watu wachielewi, wachai wakubwa manongwe. Nonsense. Mogonga, Nyamache, Nyangusu, Nyacheki, Gesusu, hao Wakisii, hao sasa ndio Wakisii. Achana na hao wengine wenye wana mbele wala nyuma. Hakuja kutuambia hapa nini. Hao ndio Wakisii. Wengine hao wa Nyamira hao achana nao sura. Mimi nilijipata sijui hata niliendanga aje nikajipata Nyamira. Mawenda wasima wachelewa hawana mbele wa nyuma. Babake na mtoto wake wana reason the same. Hakuna mwenye anaweza pea mwingine advice. Kwanza mimi nilipata mwenye alikuwa ameolewa sijui mara 27, hata mimi ni mjinga aje pete. Alikuwa amekonda unaweza fikiria ni straw. Akakula pesa yangu akanona hivi, eh? Nyacheki Sameta Nyangusu Kilgoris, huyo ndiye amesema. Hao ndio wasichana. Achana na hao manongo wengine. Wachawi wakubwa. Kazi yao tu ni kurogana. Wakisii wajinga wenye bado kazi yao ni kurogana tu. Hawajui tuli advance kutoka kurogana na kufanya maendeleo. Washenzi wa mwisho. Nonsense. Kuja kutuambia hapo ujinga, kuharibia Wakisii hata China. Shinga kabisa. Okay, angalia mwingine hapo. Naona kama huyu malaya, kwacha niwaonyeshe malaya mmoja mwenye anatoka Nyamira County. Anaitwa Martha Muiruri. Huyu amefanya malaya for the last 17 years. Hadi venye tunaongea sasa hata following ya TikTok pekee imemkataa, kuna watu 100 196 people wanamfollow cause hana nyota wala mbele. Ni msichana mrembo lakini kinembe inanuka kama ya mwenda wazimu. Na ananifollow, anafikiri why are you following me? Niletee uchawi yenu. Block this motherfucker, get, don't follow me. I don't need your following. Nonsense. Unanifollow me, unafikiri unanifollow nini? Why are you following me? Nani alikwambia unifollow mimi? Nataka nifollow na watu wajinga kama nyinyi. Nonsense. Kisii County to the world. Wajinga wengine waende kabisa. Ambie ujinga huko. Ndio mnakuja kuniadvise hapa, sijui wa Kikuyu, sijui mnaanza kunisomea verses, sijui Samson aliambiwa aoe kwao, sijui hakuoa kwao, sijui nini kafanyika. Nafikiria Kenya ni kwetu. Kwani Kenya ni Uganda? Hihi. Hihi. Sasa Wakisii hao wamefikiria wanakuja ku advise Captain Samir eti oh, eti oa kwenu. Eti usioe Wakikuyu, sijui Wakikuyu watakufanya nini? Wacha wanifanye, si wewe wanafanya. Achana na mimi. Wewe ulioa nani kutoka Kikuyu akakufanya hivyo? Nonsense. Ndio tukuoni. Nataka mnione ndio mniroge. Chai wa Nyamira wewe. Eti why shy for the camera? Umetumwa, umeambiwa nyanyaka amekwambia akuje kwa kamera ndio unitumie uchawi. Nonsense. Moderators block ama wajinga wa Nyamira wenye wanakuja kunitext huko. Pesa iliisha unafikiria mimi ni mamako na papako. Block these motherfuckers. Block these motherfuckers. Don't let them even speak here. They don't qualify to speak on to me. Eh? Okay, yeah, good job, moderators. Kanyaga, George Karanja, I see you in the house. Kanyaga, Wambo. Kisii County, Ogembo hoye. Yes. That's how we speak. Si wajinga wanakuja kuni advise. Eti mimi ni wao sasa. Kutoka lini nikakuwa wao? Kila mtu aoe mahali anataka kuoa kutoka.
Kuni advise mimi. Ati unakuja kuniletea ujinga huku. Sivueni papangu. It is Sally, wewe ni moderator huku hata usi. But then nikutana wa Kisii kutoka Kisii County wako huku Nakuru wamenunua mashamba left right center, na mimi nikamwambia niweke yangu 50 by 100 hapa. Kwa sababu nimeoa Mkare, huyo Mkare anataka akae huko Nakuru, nimchengee mansion huko Nakuru akae huko. Tulelee watoto huko. Na pete kama wewe uko hapa na hujai date Mkare, I advise you to do that very quick. Kama hujai date Mkikuyu, with immediate effect do that. You will not regret it. Wakare, they are very humble, very nice, very caring. Sasa ukifika kwa Mkikuyu you are Proc hiyo mwendo wazima na nani anaandika very submissive, yeah. Mimi kwanza tumetembea, tumeenda hadi huko Bungoma, Busero huko. Tumekutana na Waluya, watu wa humble wanajua kupika. Mwanamke anakupikia chakula unakula hadi unaramba vidole. Wakisii kichwa yao ni kichwa ngumu. Wanafikiria kwanza Mkisii wa Nyamira. Ni mtu asiniambie anything. Nobody. Nobody should tell me anything. Anyway, kesho ndio nitakuja niwaonyesha venye Kisii imeharibika, venye ndio mjue mara yenye nafanyaga Kisii. Nitawaletea the whole crew. The whole crew ya mara ya Kisii wenye wamekaa huko for 14 years. Wakiongozwa na Sarah Kerubo na Damaris Mokeira na wengine wengi wenye mnawajua.
Mbona niweke stika kando shwali? Mnataka kuona nini? Mnataka kuona nini? Unajua baba nawasikiza kila kitu yenye mnasema hapa. We love you Wanani girl. Mi si Mnandi, mi ni Mkipsigis. Mi ni Mkipsigis. Samira alikukula. Mimba iko, I can see it. Wewe. Unaona mimba wapi? Kwani mimba inaangaliwa aje? Kwani ukiangalia hivi mtu unajua kuna mimba? Mimba. Mimba imewakosea kwani? Wako poa. Ulinyoa by the way. Aki mnakuanga na maswali zingine. Mbona uja surely. Nimesikia sauti ya Samir. Daktari wa macho tuko hapa. Yeye ni wachokozi yake. We risk taker. Congratulations. Why? For? Aki Brian, surely. Congratulations. Wewe, congratulations ni ya nini? Mnikome. Congratulations. Congratulations, Mwana. Oneni hawa ati congratulations. Surely. Congratulations ni za nini? Oh no, mnikome. Mnikome. You are glowing. Thank you. Hizo congratulations zenyu mweke mpaka after 5 years. Triplets loading. Risk taker wewe. Dearest, hi. Ati Junior anakuja. Mshajua mpaka nika Junior. Ama Junior nasimamianga wote. Huyo ni nani hapo? Samira kwa hapo. Hayuko. Hayuko, beba yuko. Angekuwa si ningeonyesha, si nimeonyesha hapo hivi around, mnaona hakuna mtu. No one loves me better.
Anatuplay. Hapana. Hebu tuonyeshe. Nyinyi hamniamini surely. See, there's no one. Hakuna mtu. There's no one. Nimesema mwenye anahitaji kitu una text kwa inbox. Una text kwa inbox, sio kukuja kuandika hapa hivi aki. Tunangojea wasichana wangu wafike kwa nyumba ndio tucheze nao match. Ama mkiona nacheka mnadhani ati niko na mtu hapa. Sinacheka comments zenyu. Sasa tunacheka nini? Kwa wife yako yuko wapi? Magi text kwa inbox. Tunasmile mpaka nasikia feelings. Demu wa TikTok ako wapi? Atakuja baadaye kwa live. Mbona umeshuka? Mbona ameshuka? Si alikuwa na confirm nafanya nini kwa live? Na sasa ako job.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.